Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, leo nataka tukave story ambayo inamuhusu moja kati ya wasanii nguli katika mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ni kwamba siku ya jana Diamond Platnumz bwana amegusa nyoyo za watu wengi sana, ukizingatia katika wakati huu hapa mgumu ambapo watu wanapitia katika wakati huu mgumu wa gonjwa hili ambalo limesambaa sana kwa sasa hivi na watu wanapoteza mali, uhai na vitu vingine kama hivyo kutokana na athari ambazo zinatokana na ugonjwa huu. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama nilivyotoa update siku mbili zilizopita kuhusiana na moja kati ya wasanii kule Marekani, namzungumzia Meek Mill, kuamua kwamba kudonate gari lake ambalo linakwenda kwa jina la Rolls Royce. Amelidonate kwa ajili kwamba ameliweka mnadani liuzwe, alafu pesa itakayopatikana isaidie, ile pesa itumike kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, hususani katika kipindi hiki, basi wasaidie kuwakwamua kutokana na swala zima la uchumi sasa hivi umeshuka, watu wamekuwa waki stay home na vitu vingine kama hivyo kwa ajili tu ya kujikinga na ugonjwa huu. So kitu ambacho kimehappen kwa hapa Tanzania ni kwamba Diamond Platnumz akiwa kama moja ya wasanii ambao wanaangaliwa zaidi na watu wengi, akiwa kama public figure, celebrity mkubwa sana kwa pande hizi za Bongo, ni kwamba ameamua naye pia afanye kitu kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanapitia katika wakati mgumu sana katika kipindi hiki. So kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, Diamond aliweka posti ambayo posti ile bwana ilikuwa imeonyesha picha yake, kisha pembeni alikuwa ameandika pale, shida yako ni shida yangu, hashtag pamoja tutashinda, hashtag hili litapita. So baada ya kuposti picha hiyo, hiyo picha bwana ikwenda hivi hivi, bali ilikwenda pia na caption fulani hivi ambayo kiukweli imegusa watu wengi sana. So kitu ambacho Diamond ameandika ni kwamba ameandika hivi: najua katika kipindi hiki cha ugonjwa huu mambo mengi hayajakaa sawa, hususan upande wa biashara nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba, mambo kuwa kidogo magumu kwa wengi wetu. Japokuwa na mimi pia ni miongoni mwa walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kwa kidogo changu nilichonacho nitoe kusaidia kulipia kodi za nyumba kwa watu miezi mitatu mitatu kwa familia 500 walau kusaidiana katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na ugonjwa huu. So licha ya kuwa taifa moja, lakini siku zote mmekuwa familia yangu kupitia mziki wangu. Hivyo basi naamini shida yenu ni yangu na tabasamu lenu na pia tabasamu lenu ni langu pia. Jumatatu nitaweka rasmi utaratibu wote wa namna nitaweka wazi utaratibu wote wa namna gani familia hizi 500 zitaweza kupata kodi hizo za nyumba. Naam, na hili nalo litapita. Akaweka pale hashtag kwamba hili nalo litapita, shida yako ni yangu, pamoja tutashinda ugonjwa huu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen baada ya kuposti posti hiyo hapo kwa lugha hiyo ya Kiswahili, chini yake akaweka tena posti ile ile, ni kama translation yake kwa lugha ya Kiingereza. So baada ya kuposti vitu vyote hivyo, Diamond Platnumz kiukweli watu wengi sana wamekuwa wakimsupport kwa sababu kitu ambacho amekifanya kiukweli ni charity work fulani hivi ambayo imegusa watu wengi. Watu wengi sana wamevutiwa na kitu ambacho amekifanya, akiwa kama mfano, kama vile kauli mbiu zinavyosema kwa miaka mingi kwamba msanii ni kioo cha jamii. So hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. So kutokana na hicho kitu ambacho amegusia kwamba anataka kutoa ni kwamba anataka kutoa kodi, yani kusaidia watu kulipa kodi, kwa sababu hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa binadamu. Anasema kwamba vitu vya muhimu katika maisha ya binadamu ni pamoja na maradhi, ni pamoja na malazi, nikimaanisha kwamba makazi, yani sehemu za kuishi, nguo na chakula nadhani. So hapa atakuwa amegusa aspect moja muhimu sana kwa watu wengi, na hususan kwa wakati huu hapa ambapo uchumi wa watu umeshuka, vipato vimepungua, watu wana struggle kusurvive na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho ameamua kufanya Diamond kiukweli kitakuwa kimesaidia watu wengi sana. Sasa hatujajua kwamba system itakuwaje, ni watu gani ambao ndio watakuwa walengwa sana katika swala zima la kupata msaada huo wa kulipiwa kodi kwa muda wa miezi mitatu mitatu kwa familia 500. Ni kwamba Diamond ameahidi hivyo.
Kwamba atafanya hivyo kwa familia takriban 500, atalipa kodi ya miezi mitatu mitatu. So lakini baada ya kuposti na baada ya story hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wametoa response zao, yani wame replay au wamezungumzia kitu ambacho wametoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya. Mmoja kati ya watu hao ni pamoja na mmoja kati ya watu ambao kiukweli wapo sana katika mitandao ya kijamii, waga wana kama vile waga sana sana waga wanakuwa katika ile negative side ya Diamond Platnumz, kwamba ni watu ambao waga wanamkosoa sana kwa kila kitu ambacho Diamond anafanya ambacho kidogo kinakuwaga hakiko sawia. Kuna watu waga wanajitokeza mbele na kuanza kumkosoa. Huyu hapa ni Kari Mastori. Kari yeye ameandika kwamba safi sana Diamond Platnumz, hivi ndo wasanii wanavyotakiwa kuwa, akaweka ishara ya mikono juu. Si wasanii wamejifunza ndani, wanasubiri kuwa wanaposti show off za bata na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba Kari kwa design moja au nyingine ni kwamba amemuunga mkono au amemsupport na kumsifia Diamond Platnumz kwa kitu ambacho ameamua kukifanya, yani hii issue nzima ya yeye kutoa msaada, kiukweli hata Kari pia yeye pia imemgusa. Sio Kari tu peke yake, bali pia na moja kati ya macelebrity wengine. Hapa namzungumzia moja kati ya wasemaji wakuu katika klabu ya mpira wa miguu hapa Tanzania bara, Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Haji Manara. Haji Manara naye pia ametumia ukurasa wake wa Instagram na kumpongeza Diamond Platnumz. So ni kwamba Haji Manara ameandika kwamba sijawahi kujuta kuwa na ushikaji na wewe, wapo wabishi watasema mbona umetangaza. Hii ni kwa ajili ya kuwa surprise wengine waliojaliwa kidogo kuwatazama wenzao. Unajua nini mwamba, Mungu atakuongezea ile mbaya, atakufungulia riziki zaidi, na kwa sasa bado kitu kimoja tu, ukifanya hivyo na peponi tutakuwa wote inshallah. OA Diamond Platnumz. So hapa Haji Manara alikuwa anamsupport au anampongeza Diamond Platnumz kwa sababu amesema kwamba hajajuta kabisa kuwa na ushikaji na Diamond na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna kitu kimoja hapa amegusia kwamba akikifanya na hicho basi peponi watakuwa wote. Hiki sio kingine bali tu ni kwa jinsi sisi hapa watu wa kuchambua mambo, wazee wa kuconnect dot. Tumeshajua hapa Haji Manara alikuwa anagusia swala zima la Diamond kuoa. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kwa jinsi anavyotoa sadaka na kuwa mfano kwa wa kuigwa kwa wasanii na watu wengine ambao wana kipato kidogo kusaidia wengine ambao hawana kipato, basi hiyo ni kitu kizuri sana, na lakini bado tu kitu kimoja ambacho Diamond hajafanya, akifanya hicho inawezekana na yeye pia akadondokea peponi. Hicho ni kuoa. So hicho ndio kitu ambacho hapa Haji Manara alikuwa anajaribu kugusia. So pia vile vile ni kwamba kuna vitu vingine hapa Haji amezungumzia, kama vile kuna vitu hapa amezungumzia kwamba watu wataanza amesema hapa kwamba watu wataanza kuuliza kwa nini ameposti. Sababu ya kuposti Haji Manara hapa ameielezea kwamba msanii mkubwa kama Diamond Platnumz ni kwamba watu wengi sana wanamfuatilia na watu wanataka kujua nini anafanya. Kwa hiyo kuna watu wengine pia ambao na wenyewe pia wana vipato vikubwa, na wenyewe pia wanamfuatilia Diamond. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekifanya Diamond kwamba kuposti kwamba ametoa msaada, basi hapa inaweza ikawa ni chachu au kitu ambacho watu wengine wanaweza kawa wakaiga, yani kwamba na wenyewe pia wanacho. Kwa hiyo wanaona kama Diamond ameamua kutoa, basi na mimi pia naweza nikamuunga mkono na mimi pia kwa kusapoti watu wengine ambao wana shida, na yeye pia akaamua kutoa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen hapa. So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na yeye baada ya Haji Manara kudondosha posti hiyo ya kumsupport au kumpongeza Diamond Platnumz, moja kwa moja Diamond naye pia alishuka pale chini katika comment akaja akareplay kile kitu ambacho Haji Manara amekiposti. So Diamond naye akaja akaandika kwamba ni kweli mkuu, na sisi maskini ndio tunapaswa kuwa mstari wa mbele kwenye kusaidiana, maana uchungu wake tunaujua zaidi. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Ukiwa kama mdau, ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mtu ambaye upo Tanzania au unawe pia unafahamu kabisa kwamba tuko katika wakati gani sasa hivi, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unalizungumziaje swala zima la Diamond Platnumz kuamua kutoa kusaidia watu ambao wameathirika, watu ambao wanakutana na wakati mgumu kwa sasa hivi?
Unaonaje swala hilo? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo, na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel yetu. Pia hakikisha unanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Mimi naitwa Pablo Montana. Kwa sasa hivi naishia hapa, tukutane katika video inayofuata. Your boy is out.